Kioo kimenikutanisha na Isam pamoja na msanii wake. Imekuwa ni kama utaratibu saizi producers kuongozana pia na wasanii ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Haiwagi official, lakini tumeiona hiyo mara nyingi. Inakuwaje my brother?
Fresh kama kawa.
Kama kaa.
Mzuka kama.
Hongera sana kwa project kubwa.
Asante sana.
Watanzania wangependa kukufahamu unatumia jina gani la kwako, lakini la kisanii pia ni jina gani?
Mi naitwa Evans Cosmos, lakini kwa jina la kisanii natumia The Sun. Yeah.
Kwa nini ile Evans tukaamua kuipeleka mjini?
Niliamua kutumia The Sun. Mwanzo kabisa nilipokuwa nafanya mziki, nilipokuja da kufanya mziki, nilikutana na producer wangu hapa anaitwa Isam. Yeah, yeye alikuwa anajiita Isam Sun. Yeah, akaniambia mimi nataka nikufanyie uwe mkubwa sana, nataka wewe uitwe The Sun. Wewe ndio uwe mkubwa hata kuliko mimi. Yeah, jamaa ndo akanipa jina la The Sun. Yeah.
Na limekurudishia baadhi ya vitu fulani ambavyo ulikuwa unavi expect kwenye muziki.
Yeah, kabisa naviona.
Vimekuja.
Yeah, vinakuja vingi sana.
Vitaje vitatu.
Mashabiki wengi nawapata, interviews nyingi nazipata, vitu vingi sana napata. Yeah.
Kwa nini Kioo?
Kioo ni idea ambayo ilitokea studio. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje?
Kioo ni idea ambayo ilitokea studio, nilikuwa nimeenda studio, producer Kali alitengeneza beat pale. Alipotengeneza beat akaniambia tafuta idea hapa. Ilipatikana ndani ya muda mfupi sana idea ya Kioo. Kama dakika 4 tu nilipata chorus ya Kioo. Yeah.
Sema uimbie Kioo.
Yeah, Kioo nimemwimbia mtoto mzuri, nimemsifia sana huko ndani. Yeah.
Mapenzi yamekuwa ni mara nyingi sana yanaimbwa na yanawakilishwa kwa namna tofauti, na kupenda na vitu vingine. Kwa nini uliamua kuchagua pia kuendelea kuyaimbia mapenzi? Kwa nini uliamua kuchagua kumwimbia mtoto mzuri na sio vitu vingine ambavyo tuko navyo sasa hivi?
Yeah, bro, mapenzi yanarun dunia bro. Si unajua hamna mapenzi, mapenzi ni makubwa sana. Yeah. Kwa hiyo mapenzi huwezi kuyakwepa kwa design yoyote ile. Tunaishi katika mapenzi kila siku. Yeah, kwa hiyo mapenzi huwezi kuyakwepa, lazima utayaimbia tu. Yeah, watu wanatendwa kila siku, watu wanapenda kila siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaishi nacho, lazima tuwe tunakifanya mara nyingi sana. Yeah.
Kioo kilielewa?
Kioo?
Kilielewa Kioo?
Yeah, kilielewa. Kioo kilielewa mzee. Yeah.
Ni historia ambayo ina relate na maisha yako halisi au ni historia ambayo labda mwanao wa karibu ilimtokea na nini ukasema ngoja niweke kwenye nyimbo ili kufikisha ujumbe?
Yeah, Kioo ni story ambayo ilinitokea mimi. Yeah, nishe ku fall love sana kwa mtoto mzuri mkali, ambapo mwisho wa siku nilipokuja kuwa naye sikuamini kama ningekuwa naye, lakini nilikuja nikawa naye. Yeah, na nampenda sana, ndio maana kama kumfanyia Kioo. Yeah.
Bado uko naye mpaka sasa hivi?
Nipo naye hadi sasa hivi mzee. So ni tu nitakuja kufunga ndoa. So nitatangaza ndoa.
Utayaona.
Mtayaona yote yani. Yeah.
Producer alikuwa anajua kama ni story yako, yani wakati mnaitengeneza hii sasa Kioo, producer zile feelings na vitu gani, kwa sababu ni wimbo wa mapenzi, alikuwa anafahamu, anamjua huyo mtoto mzuri.
Yeah, anamjua. Hiyo siku tumepata ile ya Kioo, alikuwa ka play beat tu afu katoka nje. Kamaliza kama dakika 10 hivi karudi, kashakuta tayari nishapata ile ya Kioo tayari. Ya jamaa kaniambia mbona umepata idea ya Kioo kirahisi sana? Mbona umepata chorus kirahisi sana? Nikamwambia kweli. Hii ni idea ambayo nimeifanya, nilikuwa ndani ya moyo wangu, ndio maana nilipata kirahisi sana chorus ya Kioo. Yeah.
Producer, dada aliyeimbwa ni shemeji yetu kweli au?
Ni shemeji.
Bwana,
Shemeji kwa sababu mashemeji ndio wanatufanya tuimbe nyimbo nzuri. Yeah, bila shemeji huwezi kufanya ngoma kali na track kali. Kwa hiyo ukishakuwa katika reality life kwamba uko na mtu ambaye amekufanyia vitu ambavyo ni perfect, lazima ufanye kitu perfect. Yeah.
Watu wanaweza kusema huyu ndo msanii wako tu ambaye unafanya naye kazi, ni huyu tu au ni umefanya na kazi na msanii gani mwingine mwingine ambaye mnaweza kuongozana kama hivi na vitu vingine,
Wapo ambao sasa hivi tunamtanguliza The Sun, then watakuja wengine. Yeah, wapo wengi sana.
mbali na hawa ambao tunawajua tayari ambao wameshatoka na majina yao?
Ambao wametoka ni kama Maarifa, alishafanya ngoma inaitwa Karibu Kibaha, wakina Roma, wakina Baghdadi, wakina Nandy. Wapo watu shazi, tushafanya kazi kubwa ya hadithi hadithi ya Numzwanda na nini enzi hizo. Na sasa hivi nilikuwa nimepotea kidogo, so nimerudi. Yani nipotea kidogo, nilikuwa niko mishemishe zingine nchi kidogo ya nje. Sasa nimerudi nikaamua niendeleze harakati yangu. Yeah.
Wanasemaga wasanii wanalipiaga tu umeme, Kioo na imeshaenda mjini na nini, kuna chochote makubaliano yalikuwaje?
Yeah, mimi na The Sun ni family. Kuacha kuhusu ile kurekodi na nini kufanya track, ni sisi ni family tayari. Tukipata hicho tunachopata tu tunagawana hicho hicho.
Hatuna mkataba ambao labda huu unamfunga au unamfunga, hapana. Si mkataba wetu upo kifamilia.
Wenyewe mnaenda na kauli eti tunaishi.
Yes, sisi tunaishi.
Hongera sana.
Asante sana.
Kazi zinapatikana wapi, zinapatikana vipi na mpango wako ni upi kwenye kuendelea kufanya muziki mzuri?
Kazi zinapatikana kwenye mitandao yote. Ipo YouTube, ipo Audiomack, Boomplay, all digital platform kiwa inapatikana. Ya, na mipango ipo mingi. Soon inakuja na EP. Nitakuja na EP ambayo ni kubwa sana, itakuwa ni mashirikisho wasanii wengi wadogo na wakubwa, na hata waliotoka nje ya nchi wakubwa ambao nyinyi mtakuja kushangaa, au jamaa kampata wapi jamaa kamweka kwenye EP. Kazi zinakuja nyingi sana kubwa.
Umezungumza kuhusiana na wasanii wa nje ya nchi, lakini producer amefanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Nandy na wasanii wengine. Mpango wa kufanya nao kazi ukoje?
Ni mipango tu mzee. Kuna msanii mkubwa sana kutoka nje. Sio naweza nikamtaja hata mmoja. Na kazi na Maombi. Ya, na kwenye EP yangu Maombi na itakuwepo kwenye EP yangu. Ya, kwa wategemee tu vitu vizuri kutoka kwangu. Vitu vikubwa sana vinakuja. Ya.
Sijasikia ukitaja msanii yoyote wa kike hawakuvutii kufanya nao kazi na ni kina nani labda?
Kutoka ndani wapo wengi ambao ni wakali sana, wanafanya vizuri. Nimefanya nao. Kwa itakuwa surprise. Itakuwa surprise.
Hiyo ya kuhusu wasanii wa kike wa Bongo, tupo kwenye process ya kuwa grab, kuwachukua tufanye nao kazi. Kwa hiyo wapo bado hawajafanya kazi na msanii wote wa kike. So tupo katika process hiyo. Yeah.
Sawa. Nani anakuvutia zaidi kwenye uimbaji wake kwa sasa hivi?
Msanii wa kike? Wapo wengi sana, dada zetu wanafanya vizuri.
Nataka msanii mmoja ambaye labda kuna tuzo unaweza kumpa pia.
Yupo Maua Sama anafanya vizuri, wapo kina nani, kina Zuchu wanafanya poa tu. Yeah. Kwa hiyo wote tunaweza tukafanya nao kazi muda wote. Ruby pia na mpango wa kufanya naye kazi. Yeah, tuna maelewano mazuri muda wote tu, naweza nikafanya naye kazi. Yeah.
Mimi kwa Instagram nataka kuipata Kioo na naipataje pataje?
Yeah, kio ukiandika The Sun African all digital platform unanipata kwa. Yeah, ukiandika hivyo tu Kioo unaipata. Yeah.
Chochote ambacho unataka kushare na mashabiki zako sasa hivi?
Mashabiki zangu nawapenda sana, wanipokee kwa mikono miwili, waendelee kunisupport. Wategemee EP inakuja, siku sio nyingi, EP yangu itatoka na itakuwa EP kubwa sana. Yeah.
Jina ambao unatumia YouTube.
Natumia The Sun African. Yeah.
Search vile pale.
Yeah, nanipata. Yeah.
Kuna project gani na gani pale?
Ipo Kioo. Peke yake Kioo. First of all tumeona kwanza tu tuisukume Kioo kwanza, afu zitakuja kazi nyingine ambazo tumezifanya sasa hivi. Tuna kazi nyingi sana ambazo tumefanya. Yeah, nipo na producer wangu hapa anafanya kazi nyingi sana, zipo nyingi sana tumefanya. Zipo albamu kama 3 au 4 ziko ndani. Yeah, kwa wategemee vitu vizuri kutoka kwetu. Thank you bro. Okay.